Kidogo unasema huyu mama mwenye nyumba mchawi? Huyu mama mwenye nyumba huyu huyu. Kwa mimi nikiamkaga asubuhi najiona mwili wote mara kiuno kinaniuma, mara mguu, mara kichwa, yani sijielewelewi. Tatizo ni nini? Kumbe huyu mama mchawi. Sehe, yani siamini kama mama mchawi.
No, no, no.
Oa, njoo kwanza basi. Mbona unakimbia? Mama shikamoo.
Umezidi kulopoka. Nimekufanya unaweza kuongea usiku tu na si mchana. Umeona haitoshi. Sasa ukiendelea kuongea ongea huo mdomo wako, nitakachokufanya nitakuziba huo mdomo usiweze kuongea maisha.
Tafadhali Bibi Chande, tafadhali Bibi Chande, naomba nisamehe. Tafadhali Bibi Chande, mimi sitaweza kurudia tena. Tafadhali niko chini ya miguu yako Bibi Chande, tafadhali nakuomba nisamehe. Ni mdomo wangu tu umeniponza, haki ya Mungu tena mimi sitaweza kurudia tena. Tafadhali Bibi Chande, nakuomba unisamehe.
Sawa, nimekusamehe. Ila ukirudia tena kunyanyua huo mdomo wako, nitakufanya usiongee daima mpaka mwisho wa maisha yako.
Sitaweza kurudia tena Bibi Chande, naomba nisamehe. Asante, asante kwa kunisamehe.
Nimeamini, mkono wa birika, maisha yana njia tambalale, wengine wanaficha, sione wanamiliki magari.
Unajua mwanangu, juzi nilikaa na yule mshikaji bubu yule tulikuja siku ya kwanza yule.
Ah, namfahamu huyo.
Yule mshikaji kaniambia makubwa kuhusu mama mwenye nyumba Bichande huyu. Bibi Chande mchawi mwanangu.
Nisikize majukumu kwamba kitu kimoja. Jambo la kwanza sisi tunahitaji tuandae maisha yetu. Lakini pia tukiwaza labda sijui tuanze kumfuatilia mtu, tutakuwa tunakosea sana.
Tetezi. Yule mshikaji kumbe hata yule bubu madai yake yule alikuwa mzima. Yule alikuwa mzima kabisa anaongea kama sisi. Alivyohamia humu tu ndo ngoma ile pale imemkuta. Yaani huyu bibi ni mchawi tena mchawi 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 kabisa. Hapa kote hapa wanamfahamu.
Sawa majukumu. Lakini kuna jambo moja hapo unajua. Tukisema sisi leo hii tuanze kufuatilia habari za uchawi, itaanza kutuasili na itatusababisha kabisa humu ndani tusiishi kwa amani. Ndio maana mimi nakwambia, haya maswala tuachane nayo kabisa. Tufanye maisha yetu, basi mambo mengine yatakwenda.
Sikiliza Afrika yangu, unajua mimi na nyuma kila siku tukilala asubuhi, mara miguu inauma, mara mikono, mara kichwa, mara tumbo, vyote inatuumiza sisi. Huyu mama ukae utambue ni mchawi, japokuwa unabishabisha, lakini mimi nakwambia serious, huyu mama ni mchawi. Tena gwiji wana hapa kote hapa wanamuogopa. Sisi tulipokuja tumeona mpangaji gani humu ndani.
Hilo sasa ndio sawa vizuri. Wenye kijiji wenyewe wanamuogopa. Lakini sisi tukifanya sasa mdomo mdomo, kitakuja kutukuta majambo ambayo sisi makubwa. Bora cha msingi sisi tutulie tu. Tuishi naye mama huyu vizuri, ili maisha yetu sisi yaende.
Sasa wewe wao wanamuogopa wazaliwa hapa, sisi wakuja tumuogope nani? Wewe gwiji, si wenyewe tumeaga, wewe mwenyewe unatufahamu, tumetoka nyumbani tumwambia wazee 1 2 3, sisi tunaenda kutafuta Rufiji. Kwa hiyo yeye atusumbue nani?
Hivyo eh?
Sasa
Sio hujui kama mama mambo kuzidiana.
huku kuna uchawi kama Morogoro bwana na wewe.
Kwetu na huko wapi kwenye uchawi mwingi?
Sawa, ila sema nini? Fresh. Tufanye mipango ya kwenda kukanyagia kule.
Baridi, basi haina shida.
Bibi Chande mchawi we. Bibi Chande mchawi we, Bibi Chande mchawi we. Kamuweka mshukule mjukuu we. Bibi Chande mchawi we, Bibi Chande mchawi we. Na kamla nyama mwanawe we. Bibi Chande mchawi we, Bibi Chande mchawi we.
Amina. Achana na mimi, umeelewa? Mimi napita huku unanizuia zuia mwanako nini sasa? Acha uchawi ujue, umeelewa? Acha uchawi, afu acha kunifuatilia ujue.
Sasa si unisikilize, mimi nataka niongee nini?
Wewe nikusikilize nini mchawi? Wewe mchawi nikusikilize nini?
Nisikilize kwanza. Sawa mimi mchawi, sawa mimi mwanga, nimeshakubali yote. Nisikilize ninachotaka kuongea.
Unajua sikupendi Amina.
Hata mimi sikupendi pia, ila naomba nisikilize.
Kuelewa wewe mchawi ujue.
Sawa mimi mchawi, sawa mimi mwanga, nishasema, mimi nishakubali sasa. Nisikilize ninachotaka kuongea mimi.
Aya, nakusikiliza, unataka kusemaje?
Hivi toka umpeleke mwanao ulienda kumwangalia?
Sijaenda.
Uliwasiliana naye?
Sijafanya hivyo.
Aya, nenda kamwangalie, afu kirudi utanipa jibu.
Sasa mwanangu mimi anakuhusu nini? Au unataka kunilogea kama ulivyoniulia mke wangu? Wewe vipi? Acha uchawi wewe mama wewe. Yaani umeniulia mke wangu, bado unazungumzia tena masuala ya mwanangu. Kaa mbali na mimi unajua mimi.
Sawa. Aya, sawa.
Wewe.
Karibuni sana ndugu zangu.
Bwana Migoko, sisi tumekuja. Na ujaji wetu mara nyingi sana, jambo la kwanza tunahitaji siri ya mafanikio yako. Kwa sababu sisi kila tukifanya majambo yetu hatuwezi kufanikiwa hata kidogo. Lakini inashangaa wewe sasa hivi una mwaka tena, biashara yako inaendelea, na tukitazama historia wa huo mtaa hajawahi hata mtu kudumu ndani ya miezi mitatu au miezi miwili, anakuwepo tayari muda huo ashafilisika. Lakini wewe una zaidi ya miaka huo mwaka mpaka leo ambao biashara yako inaendelea kudumu. Nini siri ya mafanikio?
Sasa mbona unatucheka?
Nacheka kwa sababu kwanza mmenifurahisha. Kiukweli kabisa sio nyinyi tu. Sio nyinyi tu. Watu wengi sana huwa wanakuja wananiuliza, Bwana Migoko vipi? Mbona wenzako akifungua duka mtaa huu au genge limedumu sana miezi miwili. Lakini wewe huu mwaka tena wakatika huu. Inakuwaje? Umeelewa vizuri eh? Kifupi ni kwamba nyinyi ndio ndugu zangu. Kama ndugu zangu sina budi niwaambie. Unakumbuka kuna siku moja, siku ya kwanza kufika dukani kwangu hapa ile. Unakumbuka ile?
Kama ulikuwa kuna jambo hivyo nataka kusema, lakini cha ajabu kashangaa ile story imekatika kabisa kimya. Sasa nilitamani kurudi lakini nikawa nimesahau sana.
Kifupi ni kwamba nyinyi mnaishi katika nyumba ya Bichande. Na mama mwenye nyumba ya Bichande ni mtu ambaye inatakiwa muende naye sawa. Yaani ukiwa naye sawa tu bibi yule, anachokitaka ukafanya, fanya kitu hiki mwanangu nafanya, fanya kitu hiki mwanangu nafanya. Oya hapa mbona unadunda fresh tu na mambo yako yanaenda.
Kwa hiyo nataka kutuambia tu ukifanya hivyo tu kwamba wewe unafaulu. Mbona bwana tuzunguka zunguka tufanye ujanja ujanja.
Kama sungura yule ana dance dance yani. Fafanua. Yaani fafanua moja kwa moja tufahamu na si labda tujue mbinu gani na sisi ili mradi unajua tunayumba kwenye biashara zetu ndogo ndogo.
Kifupi ni hivi, Bibi Chande ambaye ni mama mwenye nyumba wenu ni mchawi.
Bibi Chande.
Tena Kigagula ni mwanga mkubwa. Naweza nikasema anaongoza hii wilaya hii. Na ndio maana anafilisi watu wote huko. Ananiletea mimi kwenye duka langu hapa na nazidi kukua kwa sababu yake yeye. Sasa kinachofanya mimi niendelee sawa, kuna kazi ndogo ndogo huwa ananipa. Namfanyia. Mimi sio mbishi kwa Bichande. Huwa ananituma kuna majukumu yake madogo madogo, nafanya naye kazi mchana hivi, sometimes nyingine usiku hivi ananichukua nakwenda kufanya kazi fulani hivi na nini.
Kuna vitu unamfanyia mpaka mali zote zinakuja kwako. Ni kitu gani ambacho unachomfanyia Bichande mpaka mali zote zinakuja kwako? Au
Bibi Chande anafuga misukule. Kuna wakati anapozidiwa na kazi huwa ananipa mikazi ya kwenda kuilisha misukule yake. Na hata siku nyingine saa 8 usiku, saa 9 ananiamsha, tunakwenda kufukua makaburi, mimi na Bibi Chande. Kwa kuwa nafanya kazi anonituma, na ndio maana mpaka leo hii naendelea kuishi na duka langu, mimi mwenyewe naendelea kupata afya njema. Lakini kama itatokea hata siku moja tu nikambishia, sijui kama nitamaliza mwaka. Kwa hiyo hata nyinyi muende naye sawa Bibi Chande.
Ah. Uchawi uende kwa mentali hata kidogo.
Ndio vijana mnapopotea. Kila mkubwa ana mkubwa wake. Mentali wewe kuna mentali zidi ya wizard hapo. Ila mimi nimewapa ushauri na mmeniuliza nimewambia. Sasa ili tena kufanya jukumu lenu. Kwa sababu unaweza ukamchukua ukampiga ng'ombe bakola kwenda mtoni, lakini kunywa yale maji jukumu lake.
Sasa bwana majukumu, ushakuwa muda. Sisi tunataka tuondoke. Bwana Migoko, sisi bwana tumekuelewa na tumekusikia vizuri. Sisi tuache kwanza, turudi kwenye mambo yetu.
Asa mimi nipo bwana.
Sema kwetu sisi hatusumbui, si wenyewe
Au sio? Sawa. Kama mnaweza mtakutana na mnaweza mwenzenu.
Bibi Chande, kijana wa usiku likizama jua, fanye mbishi utamtambua, tayakuta mafisi yanakuzomea, kumbe ni Bibi Chande. Mkono wa birika, maisha yana njia tambalale, wengine wanaficha, sione wanamiliki magari. Jirani, mfunze mwanao,